Movie yetu inaanza na msichana anaitwa Sia Malai ambaye ni mwenye aibu na amekuwa akinyanyaswa tangu utotoni kutokana na muonekano wake na uzito alionao. Watoto wengine walikuwa wakimtania na kumuita nguruwe. Akiwa amechoka na hili, aliamua kufanya mazoezi na kupunguza uzito, akiamini sasa atakuwa na maisha ya kawaida na hata akawa mwanafunzi bora darasani kwao. Hata hivyo, anapokiri hisia zake kwa mvulana anayempenda, mvulana huyo anakasirika na kumwambia hawezi kutoka kimapenzi na mtu anayefanana na jitu baya. Hapo ndipo anaona kumbe bado anamuona mbaya kutokana na muonekano wa sura yake. Hivyo kila mtu anamchukia na kumtenga. Japokuwa kijana maarufu shuleni, kila wakati alikuwa akimwangalia na kuhitaji kuongea naye. Siku moja anatoa maoni kuhusiana na perfume aliyopaka. Semalai anaelewa vibaya na kuhisi kuwa alikuwa anamdhihaki. Hivyo anahisi hana thamani mbele ya watu wote. Siku moja alijaribu kujiua, lakini anaokolewa na mwanamke asiyemfahamu. Tukio hilo linamfanya ni awe mwenye hofu na kuanza kuamini sana katika uzuri wa sura. Baada ya kuhitimu shule ya sekondari, aliamua kufanya upasuaji wa sura kwa msaada wa mama yake, kwani hakutaka kupitia mateso yale yale alipofika chuo. Siku ya kwanza kufika chuo, kila mmoja alikuwa akimtazama, jambo lililomfanya awe na wasiwasi tena. Hata hivyo, rafiki yake Hunyun ambaye wanaishi pamoja anamtia moyo kwamba sasa hivi anaonekana mrembo sana, na kwa mara ya kwanza wanapiga picha ya pamoja, japokuwa wanajuta kuwa hawatakuwa darasa moja kwa sababu kila mmoja amechagua kozi tofauti. Baadaye Semalai anajitambulisha kwa wanafunzi wenzake na kukutana na Soa, msichana mrembo ambaye ameshakuwa maarufu chuoni. Soa anamuomba wawe marafiki, jambo linalomfurahisha sana Semalai. Walipokuwa wakielekea idara ya kemia, anamuona Kang Seok, kijana maarufu na handsome anayevutia kila mtu anapowasili chuoni, na pia wanasoma katika kitivo kimoja. Katika sherehe ya chuo, Semalai anajitambulisha mbele ya watu wote, lakini Kang Seok anapotambulisha jina lake, Semalai anahisi anamfahamu kutokea zamani, na Semalai anapojitambulisha, Kang Seok anamwangalia kwa sababu anahisi anamfahamu. Wakati huo huo, mvulana wa mwaka wa pili aitwaye Chongo anaanza kuvutiwa naye baada ya kugundua kuwa hana boyfriend. Anamuomba awe mpenzi wake, lakini Semalai hajui ajibu nini. Wakati wa mashindano ya kucheza muziki, Semalai anawashangaza wote kwa jinsi alivyocheza vizuri. Watu wote wanampigia makofi, jambo linalomfanya Soa aanze kumwonea wivu kwa sababu hataki apate umaarufu kuliko yeye. Lakini Kang Seok akimtazama huku akiwa anacheza, anatambua kuwa ni yeye kwa sababu anakumbuka jinsi alivyokuwa anacheza zamani. Soa anatafuta ukaribu kwa Kang Seok kwa kujidai amelewa. Badala yake anawatuma watu wengine wakamsaidie, yeye anatoka nje kupata hewa. Semalai anamuona na kujificha, akihofia jamaa atamtambua. Lakini ghafla anakutana na Chang Ho ambaye anampeleka kwenye chumba na kumlazimisha awe mpenzi wake. Semalai anahisi kutokuwa salama na anataka kutoka, lakini jamaa anazuia mlango ili asitoke. Lakini ghafla Kang Seok anaufungua mlango kwa nguvu na jamaa anadondoka chini. Chang Ho anashindwa kuelewa jamaa amefuata nini pale. Chang Ho anakuwa hana namna zaidi ya kuondoka tu pale. Wanabaki wawili. Kang Seok anamuuliza kama yeye ndiye msichana aliyekuwa akisoma naye zamani, lakini anapomuona jinsi alivyo na hofu, basi anamwambia potezee tu hilo. Sion anaomba moyoni asiulizwe tena kwa sababu hajui hata aseme nini, kwa kuwa kweli alikuwa ni yule msichana aliyekataliwa kwa sababu ya sura yake, wakati Kang Seok alikuwa maarufu, kila msichana alimpenda. Siku inayofuata baba yake anafika chuoni bila kutarajia, na kwa kuwa hakujua kuhusiana na upasuaji wake wa sura, alikasirika na hata kumkataa binti yake. Anapoingia darasani, wanafunzi wote wanamsalimia kwa furaha, huku Chang Ho akihamia darasa hilo kwa sababu amedhamiria kuwa mpenzi wake. Wakati wa chakula cha mchana, anamwambia kuwa anampenda. Semalai anaamka na kuondoka, anaenda chooni na kumwambia subiri kwanza. So analiona hilo, anaona wivu kwa sababu Semalai ameanza kuwa maarufu, hivyo anakaa karibu na Chang Ho na kumwambia anampenda, japokuwa amechelewa. Baadaye Semalai anarudi tayari kumkataa Chang Ho kwa heshima. Kabla hajaongea, Chang Ho anamwambia asichukulie serious maneno yake kwa sababu anampenda mwanamke mwingine na anajuta kumfanya afikirie vinginevyo. Kang Seok anakasirika kuona Semalai amehaibika, anamtega Chang Ho makusudi na wanaanza kugombana. Chang Ho anampushi Semalai, lakini Kang Seok anamuokoa asidondoke. Binti anashikwa wasiwasi na kukimbia, akiacha perfume yake nyuma. So anajifanya rafiki mwema na kumwambia asifikirie sana aliyotokea, lakini kwa ndani anataka kumkaribia Kang Seok. Hata hivyo, Kang Seok hampi umuhimu wowote kwa sababu anavutiwa na Semalai. Anamrudishia perfume yake, kisha anamuuliza tena kama yeye ni binti aliyesoma naye zamani. Mwisho wa siku binti anasema ukweli, naye anamuuliza pia. Inaonekana alimuelewa vibaya Kang Seok kwa sababu anaonekana na roho nzuri na taratibu anaanza kuvutiwa naye. Hivyo kila wakati alikuwa akimuona chuo, anajisikia aibu na kujaribu kumkwepa. Siku moja Kang Seok anamuuliza kama atafanya kitu chochote wakati wa tamasha la chuo. Anamjibu kuwa atakuwa busy na mambo mengine, lakini So anamshawishi ajiunge kama mhudumu wa tamasha kwa sababu alichaguliwa kutokana na urembo wao. Katika chumba cha mikutano wanakutana na Gwang ambaye naye ameanza kuvutiwa na Semalai kiasi kwamba anatafuta nyumba karibu na anapoishi ili wawe majirani. Wakati huo huo, Jong-soo anarudi nyumbani na kugombana na baba yake. Anataka kumpigia simu Semalai, lakini anabadilisha mawazo na kwenda kwenye baa ya rafiki yake. Akiwa huko anamkuta Semalai akinywa pamoja na Gwang na rafiki yake. Jamaa anapata wivu kinoma na anajisikia vibaya zaidi aliposikia Wang anakuwa jirani yake. Na kama haitoshi, anagundua kuwa binti atashiriki kwenye tamasha la chuo, ili hali alimwambia kuwa atakuwa bize. Siku ya tamasha inafika, Semalai anajisikia vibaya sababu nguo alizovaa zinaonyesha mwili sana. Ghafla mvulana aliyemkataa zamani akiwa shule anaonekana hapo, yule aliyewahi kumuita jitu baya, kumbe alikuwa mgeni aliyealikwa na Soa. Semalai anaingia na hofu kwamba atamtambua, hivyo anaomba apewe mapumziko, Lakini meneja anakataa isipokuwa mtu mwingine achukue nafasi yake. Ghafla KOP anajitokeza na kujitolea kuchukua nafasi yake, lakini badala yake anampeleka moja kwa moja kwa yule mvulana. Mara anapomtambua, anapaza sauti mbele ya watu wote kuwa zamani alikuwa mbaya. Semelai anapatwa na hasira na kumwambia kae kimya na kuwa kwa sasa anamuona kama takataka kabisa. Mvulana huyu akijitahidi kujitetea, Soa anaingilia na kujidai anamtetea Semelai. Siku ya pili ya tamasha wana mchezo wa couples. Seok anamchagua Semelai, lakini Semelai anachanganyikiwa sana kiasi kwamba anajimwagia kinywaji kwenye nguo zake. Seok anaongozana naye ili aweze kubadilisha nguo, jambo linalomfanya Soa augue kwa wivu. Walipokuwa wakitembea pamoja, Kang Seok anamwambia Semelai anamuona kama rafiki, jambo linalomfanya azidi kuwa na aibu. Baada ya kubadilisha nguo, wanasimama wakitazama fataki. Soa anaumia kwa wivu kuwaona hapo karibu hivyo. Siku inayofuata kila mmoja anagundua kuwa Kang Seok ni mtoto wa mbunge maarufu na ni mrithi wa kampuni kubwa ya manukato, jambo linalomfanya apendwe zaidi chuoni kwa sababu tayari alikuwa handsome na watu wanajua kuwa ametoka kwenye familia ya kitajiri, lakini jamaa mwenyewe hapendi kabisa tension hiyo. Kang anamkasirikia Soa akidhani yeye ndiye aliyefichua siri ya maisha yake binafsi, lakini baadaye alipogundua kuwa si yeye aliyefanya hivyo akaomba msamaha. Kisha wakaenda kwa pamoja kwenye pati ya chuo kwa sababu wengi wanaona kama kapo kamili. Soa anafurahi sana, lakini ghafla Kong anapigiwa simu kuwa mama yake amelazwa hospitali. Anaenda kumwona na huko anagundua ukweli wote. Mama yake hakuwahi kumsaliti baba yake wala kuondoka kwa ajili ya mwanaume mwingine. Aliondoka kwa sababu hakuweza tena kuvumilia manyanyaso ya mume wake ambaye hakumtaka afanye kazi. Wakati wa ugomvi mmoja, alimshambulia na kumfanya apoteze uwezo wa kunusa harufu. Kong anaposikia ukweli huo, anajawa na hasira kubwa dhidi ya baba yake na kuondoka nyumbani. Baadaye anapogundua kuwa Wong ana sherehe ndogo nyumbani kwake, anaenda huko pia kwa sababu ya wivu, kwani Semelai anaonekana kuwa karibu sana na Wong. Hatimaye anakusanya ujasiri na kumwambia waende kuangalia movie kwa pamoja kwa kisingizio kwamba wanahitaji kuifanyia muktasari kwa ajili ya assignment. Binti anakubali. Huku mambo yamenoga, binti kwenye maandalizi. Soa naye anataka kwenda kutazama movie na Kang Seok, lakini alimwambia kuwa anaenda na Semelai. Anapoona jinsi alivyo serious juu ya hilo, Soa anashindwa kutulia kabisa, sababu kwake inaonekana kama ni date ya kweli. Ingawa Kang Seok anaonekana mpole na kumjali, binti hakutaka aonekane sana kama anategemea mtu mwingine. Hivyo alisisitiza kila mmoja angelipa gharama zake. Wakiwa ndani ya sinema, binti alikuwa akimwangalia kwa siri mara kwa mara, akiwaza mambo ya kimapenzi. Baadaye walipoenda kula chakula cha jioni pamoja, aliwasikia watu wengine wakizungumza kuhusu Kang Seok alivyo handsome na jinsi mpenzi wake lazima awe mrembo pia. Hivyo alianza kujisikia vibaya. Akaanza kufunika uso wake kwa aibu. Mvua ilipoanza kunyesha, walijifunika mwamvuli pamoja. Kukaribiana huko kuliwafanya wote wawe na wasiwasi. Hatimaye Semelai anakiri kuwa anampenda Kang Seok na hawezi kumwona kama rafiki tena. Wakati huo Jang Seo anahamia kwa Gwang na sasa wanakuwa majirani. Pia wanaanza kufanya kazi sehemu moja, jambo linalomfanya Soa ajazwe na wivu na ashindwe kabisa kuvumilia wazo la Semelai kuwa karibu na Kong. Hivyo anaongea na Semelai na kumwambia kuwa yeye pia anampenda Kang Seok na anahitaji msaada wake. Semelai anasema hahitaji msaada wowote kwa sababu tayari yeye ni mrembo. Lakini Soa kwa uchungu anamjibu kuwa hawezi kushindana na mtu aliyefanyiwa upasuaji wa urembo. Na hapo ndipo Semelai anatambua kuwa Soa hakuwahi kuwa rafiki wa kweli na anamchukia kwa kuwa alifanya upasuaji. Hata hivyo, Semelai anaamini kuwa Soa angefaa zaidi kuwa na Kang Seok kuliko yeye, hivyo akaanza kujitenga naye taratibu, kitu kilichomshtua sana jamaa. Na kwa sababu wote walikuwa wakifanya kazi sehemu moja, Kang Seok anahisi labda huenda amesema neno baya. Akamuuliza nini nataka? Binti anajibu kuwa anataka awe rafiki yake tu. Baadaye mfanyakazi mmoja anagundua kuwa Semelai amewahi kufanya upasuaji. Mbele ya Kang Seo, jamaa anasema angemchagua Soa kwa sababu huenda Semelai amefanya surgery ya mwili mzima. Maneno haya yanamkasirisha sana Kang Seok kiasi kwamba anamshambulia yule mfanyakazi na mwishowe wanaishia kituo cha polisi. Polisi wanamwambia ataruhusiwa kuondoka kama ataomba msamaha, lakini Kang Seok anakataa kabisa. Wanamwambia anaweza akaenda hata jela. Semelai anaingilia kati na kutishia kumripoti yule mfanyakazi kuwa aliwanyanyasa wanawake wengine kazini. Mwishowe suala hilo linaishia hapo. Baada ya tukio hilo, Kang Seok anamsindikiza nyumbani na binti anamshukuru kwa kumsaidia. Kisha jamaa anamuuliza kama ana hisia na yeye, lakini anamjibu kuwa anamuona kama rafiki yake tu na anaondoka akimwacha moyo umevunjika. Baada ya hapo, Kang Seok anaanza kuwa baridi chuoni na hata anabadilisha rangi ya nywele zake. Watu wengi wanahisi anatafuta attention tu, lakini ukweli ni kwamba alifanya hivyo kwa sababu ya pesa tu. Wakati huo huo, Soa anamwambia mshikaji kuwa anampenda, lakini jamaa anamjibu kuwa hataweza kumpenda kwa sababu hapendi watu wanaojifanya na sio wa kweli. Soa anakataa kukubali na anamkumbatia kwa sababu haamini kama jamaa hana hisia naye kabisa. Wakati huo huo, Semelai anawaona na anakimbia kwa maumivu makubwa moyoni. Kang Seok anamfuata haraka na kumwambia kuwa hana hisia zozote kwa Soa kwa sababu msichana anayempenda ni yeye tu. Anamwambia kitu pekee anachokitaka ni yeye kuzikubali hisia zake. Semelai haamini kama mwanaume kama huyo anaweza kumpenda, lakini bado anamkataa kwa sababu anaamini mahusiano yao hayawezekani. Anaogopa maneno ya watu kwa sababu Kang Seok ni handsome, maarufu na anapendwa na kila mtu, wakati yeye anaitwa Plastic Girl kutokana na upasuaji wake. Wazo la watu kumkosoa Kang Seok kwake yeye linamuumiza sana. Maneno haya yanamuumiza sana Kang Seok, lakini anamwambia kuwa atasubiri mpaka siku ambayo ataamua kumkubali. Baadaye Wong anamwalika Semelai kwenye deti na kukiri hisia zake, lakini Semelai anaomba msamaha na anasema hawezi kurudisha hisia hizo. Wang anaumia, lakini anasema anaelewa kwa sababu Anajua kuwa anampenda Kang Seok. Kwa bahati mbaya, Kang Seok anaona wakiwa pamoja na kuelewa vibaya kilichokuwa kinaendelea. Jamaa amevurugwa na kunywa pombe. Siku inayofuata kila mtu anagundua kuwa jamaa alikuwa amekunywa pombe, hivyo anamfukuza aende akapumzike. Mbele ya watu, Soa anakiri kuwa anampenda Kang Seok, jambo linalowauzi vijana wengine waliokuwa wanampenda kwa sababu mara nyingi aliwachezea hisia zao wakiamini wanayo nafasi. Kang Seok anamwambia Soa aache mara moja, kwani yeye anampenda Semalai. Na hapo ndipo Semalai anatambua kuwa Soa hampendi Kang Seok pia. Alitaka tu kudate naye ili avute tension ya watu, kwa sababu msichana yote ambaye angedate na Kang Seok angekuwa maarufu. Semalai anapomkabili kuhusiana na hilo, anagundua kuwa Soa hujilazimisha kutapika ili abaki mwembamba, kwa sababu ameathirika sana na kuwa mzuri wa mwili. Baada ya yote yaliyotokea, Semalai anamwambia Kang Seok kuwa naye anampenda pia. Hivyo wawili hao wanaanza rasmi kuwa kwenye mapenzi, ingawa binti anaomba waweke siri mahusiano yao kwa sasa. Hata hivyo, Soa anapoonekana bado kujaribu kuzungumza na Kang Seok, Semalai anasema kuwa huyu ni boyfriend wangu. Wakati huo Kang Seok naye anahisi hatia kwa Wong, hivyo anamwambia ukweli kuwa sasa ni wachumba. Ingawa Wong anaumizwa na taarifa hizo, anatabasamu na kuwapongeza na anasema ana furaha kwa ajili yao. Siku zinazofuata uhusiano wao unakolea, japo wanajaribu kuuficha ficha. Hata hivyo, kila mmoja analigundua hilo na kuambia wanaonekana vizuri wakiwa pamoja. Hii inampa msichana kujiamini na anatoka naye kila wakati, hajali kama watu watatambua kuwa wana mahusiano. Usiku huo jamaa anampeleka msichana kwa wazazi wake walipokuta hakuna mtu nyumbani, jambo linalofanya kuwa na wasiwasi na aibu. Kang Seok anapoona picha ya sekondari ya Semalai, anaitoa haraka ili asiweze kuiona, kwa sababu haelewi jinsi Semalai alivyoweza kumpenda zamani, wakati anaelewa tayari sura yake ya zamani ilikuwa tofauti sana. Lakini Kang Seok anamwambia kuwa yeye ni wa kipekee sana jinsi alivyo, bila kujali. Ghafla anamshangaza kwa kumbusu, jambo linalomfanya aone kama anaota ndoto, kwa sababu hilo lilikuwa ni busu lake la kwanza. Mama yake na Semalai anapiga simu. Jamaa anapokea simu na kujitambulisha kuwa yeye ni boyfriend wa mtoto wake, kitu kinachomfanya mama yake ajisikie raha sana, kwa sababu binti yake amepata boyfriend mtanashati. Kwa upande mwingine, maisha ya Soa yameanza kuharibika na hata picha zake mbaya zimewekwa mtandaoni kwa sababu ya kijana mmoja alikuwa anampenda amekasirika kwa kuwa alisema kuwa anampenda Kang Seok. Kijana alienda nyumbani kwa Soa ili asiweze kukimbia, kwa kuwa hawezi kumsamehe kwa jinsi alivyomkataa. Alimwagia tindikali usoni mwake ili watu wasiweze kumwangalia tena, lakini watu walipomwona wakidhani uso wake umeharibika, inagundulika hakuna kilichotokea kwa sababu jamaa alitumia maji na sio tindikali. Hata hivyo, Soa anakataa msaada wa Semalai kwa sababu hawezi kuvumilia Semalai kuwa na furaha kuliko yeye. Semalai anamfokea na kusema alipitia mateso mengi maishani na kujifunza kuwa furaha ya kweli haitokani na uzuri wa sura. Siku chache baadaye, Soa anapona, lakini anajitenga na kila mtu, na baada ya kuhitimu chuo kikuu anabadilisha mwonekano wake na kujaribu kuanza maisha mapya kabisa. Wakati Kang Seok na Semalai wanaonekana kapo kamili na wanaendelea kufurahia mapenzi yao huku wakitumai kuoana siku za usoni. Na hapa ndo mwisho wa stori yetu kwa leo, lakini funzo tunalojifunza katika stori hii ni kwamba uzuri wa kweli haupo kwenye sura peke yake. Wivu na kutafuta attention vinaweza kuharibu maisha. Upendo wa kweli unakubali mtu alivyo na usihukumu watu kwa mionekano yao. Usisahau kusubscribe channel yetu, washa alama ya kengele ili uweze kupata notification kila tunapoweka video mpya, lakini pia comment, like na ushare video hii. Ulikuwa nami Kaka Chotara mwanzo mpaka mwisho. Kwa sasa sina la ziada, hadi wakati mwingine, bye.